Mtazamaji, na kunjua jamvi hili na taarifa inayofungamana na masuala ya elimu, ambapo licha ya amri ya Mahakama Kuu ya kusitishwa kwa mgomo wa walimu wa KUPPET nchini, wengi wa wanafunzi wa shule za upili kaunti ya Bungoma hawajarejea shuleni kwani mgomo huo ungalipo. Nampisha mwanahabari wetu Janet Okumu akunjue jamvi hili na taarifa hiyo kwa uketo.
Muungano huo wa KUPPET tawi la Bungoma ukiongozwa na katibu Augustine Luketelo wamefunga shule ya sekondari ya St Thaddeus Ndengelwa katika eneo bunge la Kanduyi wakisema hawatatishwa na agizo la mahakama.
Refusing to pay us based on the CBA, they disobey the court orders. Therefore, teachers in this country, this is what I'm saying. For you to be listened, colleagues, for you to be given what it deserves to you and what is required, we must disobey the court order. So the strike continues, and I want to say I'm very happy in Bungoma County, even primary school teachers that are supporting us.
Yes.
All the secondary school teachers are supporting us.
Yes.
And we shall not allow any student, any teacher to step in any school.
Luketelo anadai kuwa serikali haijatii amri yoyote ya mahakama, ikiwa ni pamoja na kuajiri walimu wa shule za sekondari msingi, na kuwa mahakama haiwezi kutarajia KUPPET itii amri ya mahakama iliyotolewa na Jaji James Rika, akisema hawatakubali kutishwa hadi pale matakwa yao yatakaposikizwa na kutekelezwa kulingana na mkataba wa maelewano ya pamoja.
Walipe walimu vizuri, wapeane pesa ya shule, wakonfirm walimu na wale wenye walifanya interviews 130,000 teachers who have overstayed in job groups wapate promotions.
Aidha, Luketelo amewataka walimu wasioonekane shuleni na pia kuwaomba wazazi wasiwapeleke watoto wao shuleni kwa sababu hakuna walimu wa kuwafundisha.
Hii mambo ya D2, D3 for the principal, for a deputy to be a principal. Watoe hii mambo ya D3 kuanzia D2 watu wakuwe ma principals. Watu wa C5 wakuwe deputy principals.
Janet Okumu.